Matayo mlango ule wa 22, kichwa cha somo la leo kinasema waitwao ni wengi bali wateule ni wacahche. Waitwao ni wengi bali wateule ni wacahche. Unaweza hata ukasema vile vile mfano wa harusi ya mwana wa mfalme. Mfano wa harusi ya mwana wa mfalme. Hilo somo linatokana na kisa tumesomea jumla ya mistari leo iko 20, sura nzima ina mistari iko 46, lakini tumesomewa mistari 14 ya kwanza. Kwa hiyo wiki ijayo neema ikitufunika tutaendelea kuanzia mstari wa 15 mpaka mwisho wa mlango kama tutaenda vizuri. Leo tutaona hiyo mistari 14 ya kwanza inayotokana na kisa cha mtu aliyekuwa na mwanae, mfalme alikuwa na mwanae akataka kumfanyia harusi. Akaalika watu, sasa ile harusi watu wakawa hawataki kuja. Na huyo mtu tutaona kama maandiko ni Baba Mungu wa mbinguni na mwanae ni Kristo. Tutakuja kuona kuna harusi ya Kristo, harusi ya mwana-kondoo, tutakuja kuona kwenye kitabu cha Ufunuo leo mlango ule wa 19. Kwa hiyo kipindi hiki cha maandiko katika kitabu cha Mathayo tunachoendelea nacho, Yesu yuko Yerusalemu kwenye ile wiki ya mwisho wa mateso yake. Nakumbuka aliingia mle mlango wa 10 mlango wa 19 actually, mlango wa 19. Na kipindi hiki tumekuwa tunaona anabishana bishana na watu wa dini, wakuu wa dini. Mlango wa 23 wiki mbili zijazo utakapoanza tutaona anahubiri somo la mwisho kabisa anamalizana nao na hata wahubiria tena. Atakapokuwa anafundisha zile ole maarufu ziko nane. Mlango wa 23, ole wenu mafarisayo wanafiki. Ole wenu mafarisayo wanafiki. Kwa hiyo tutakuwa tunaona ndo yuko anajaribu kama vile kufanya kama makusanyo ya mwisho. Kwa sababu kwa muda wa miaka mitatu na nusu amekuwa anazunguka katika vijiji na miji na barabarani na kila sehemu na majumbani kwa watu. Sehemu nyingine alikuwa anena mpaka kwa Mafarisayo. Alikaribishwa sana kwa Mafarisayo kuhubiri. Sasa hii ni ile wiki ya mwisho yuko kama anafunga ukurasa wa huduma yake. Akimaliza anatuachia sisi. Yeye katika mwili anamaliza. Kwa hiyo tunaona ni kama yuko anamalizia malizia mifano mifano. Kwa mfano tuliona mlango wa 21 wiki iliyopita tulimalizia sehemu alipokuwa anaongelea, anasema ufalme utaondolewa kwenu na kupewa taifa jingine linalozaa matunda. Mungu alikuwa ameichagua Israeli, amechagua taifa la Israeli, baadaye tuseme ndo taifa la Yuda, liwe ndio nuru kwa mataifa, liwe ni makao ya ufalme wa Mungu wa mbinguni. Sasa wameshindwa kufanya ile kazi. Na Wakristo vile vile tuliona, tunaweza kurejelea hicho huo mlango wa 21 tulipo mahubiri ya wiki iliyopita. Tunaona kwamba mtu tunapopewa nafasi na Mungu, tukapewa neno la Mungu. Kwa mfano hapa tulipo tunahubiri neno la Mungu katika ukamilifu wote. Yamkini kuliko mtu yote yule hapa nchini. Sasa tunapokuwa hatuyapokei, Mungu anasema nitawanyang'anyeni sasa. Aliwanyang'anya mlango wa 21. Mlango wa 21 tulipomaliza wiki iliyopita, kichwa cha somo la wiki iliyopita kilisema Yesu ainyang'anya Israeli ufalme. Kanyang'anya ufalme. Kwa hiyo leo ndo anaendelea kama anajaribu kama vile kuokoteza okoteza ni nini kimebaki baki labda wachache wachache wa mwisho mwisho. Kama kuna watu waliomuamini walishamwamini. Wale ambao hawamwamini hawajamwamini na ni kama washamalizana naye. Ndio akafunga ukurasa nao. Kwa hiyo mlango huu wa leo mstari wa kwanza mpaka wa 14 15 tunaona habari za harusi ya mwana wa mfalme, ndio mlango wa leo, lakini wiki ijayo masomo ya leo wiki ijayo tutaona watu wanapimana nguvu na Mungu wao. Wanajaribu kumjaribu maswali, wanajaribu kama kumzidi hekima. Hem jiulize. Na tutaona hiyo habari inaendelea mpaka leo. Inaendelea mpaka leo. Watu wanajaribu kama leo hii sayansi za leo, wasomi wa leo wanajaribu kama kuipinga Biblia na kuonyesha kwamba wana ufahamu mkubwa kuliko neno la Mungu. Ndio sio?
Tutaona Mafarisayo wanajaribu kumjaribu, wanampa maswali, wanapigana mieleka na Mungu, Biblia inasema. Wanajaribu, wanamuuliza, tuambieni, kulikuwa kuna na walimpa mfano gani? Mfano wa kulipa kodi kwa Kaisari. Tuambie hivi yani kama wanataka kumtega waone kama hawezi kujibu hivyo vitu. Leo hii watu wanajaribu kumtega Mungu. Dunia ya leo inamtega Mungu. Hiyo ni ya wiki ijayo. Najaribu tu kutoa picha nzima ya mlango wa 22 wote. Na wanajaribu kumtega kwa habari ya kuoa na kuolewa baada ya ufufuko. Wanamwambia okay, kama kuna ufufuko kweli, je, kwa mfano kama mtu alikuwa ameolewa, mwanamke alikuwa ameolewa si na ndugu saba, wa kwanza akafa, wa pili, kama kweli kuna ufufuko, yani kama wanataka muonyesha kwamba anachokifundisha ni cha uongo kwa sababu huo mfano hauwezekani. Wakampa mfano, akawaambia akasema hamjui maandiko matazo yenu. Wako wanamjaribu kwa watu walio wakawa nakufa si ndugu saba nani, wanatoa mfano wa kijinga jinga. Ndivyo ilivyo hata leo. Watu wengi wakijaribu kupingana na maneno ya Mungu wanatoa mifano ya kijinga jinga. Kweli kabisa. Wanatoa mifano iliyopingana na Mungu. Kwa hiyo wanamjaribu, lakini pia walifanya kumjaribu kwa kumuuliza amri kuu kuliko zote ni ipi. Na tunaona kwamba walikuwa hawajifunzi, walikuwa kama wanamjaribu tu kuona kama atakosea kosea au apingane na maneno yaliyokuwa yameshaandikwa kabla. Na mwisho kabisa yeye naye atawajaribu. Atawajaribu, atauliza mwana wa Adamu ni nani? Wanajaribu kukosea kosea na nini na nini. Kwa hiyo twende sasa katika sehemu ile ya kwanza, tulikuwa tunaangalia picha nzima ya mlango wa 22. Na tunapojifunza Biblia wakati mwingine ni jambo zuri. Kwa mfano tukishasoma mlango wa 22 unatakiwa uwe unajua hata kesho na kesho unataka kujua kisa cha watu waliokaribishwa katika harusi ya mwanakondoo, ya mwana wa mfalme au harusi ya mwanakondoo jina jingine. Wakata kuja unakuwa unajua iko wapi kwenye Biblia. Sio unakuwa na Biblia hujui, unajua kuna kisa siji kiko sehemu fulani. Navyo unajua unakuta mtu anajua kimoja au viwili. Kwingine kote hajui. Anasema kwa hiyo tumeona kichwa cha somo la leo kinasema waitwao ni wengi bali wateule ni wacahche. Hem rudi sasa katika yale maandiko. Tuanze mstari ule wa kwanza, tusome ule mstari wa 14. Tusome mstari wa 14, anasema hivi, ambao ndio umezaa kichwa cha leo. Anasema kwa maana waitwao ni wengi bali wateule ni wacahche. Yeye ndiye anamaliza. Kile kisa chote ikiwa nataka kutufundisha vitu vingi, lakini kitu kimoja hapo kikubwa ni kwamba watu wanaitwa wengi na hawaji, lakini wanaoitwa ni wanaookolewa, wanaopokelewa wanakuwa wacahche. Na imetokana nini? Imetokana na kwamba tuende katika yale maandiko. Tuanze mstari ule wa kwanza. Anasema Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi, akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Nao wakakataa kuja. Hiki sehemu hii ya maandiko, hii mistari mitatu miwili ya kwanza inatuambia kwamba wokovu ndiyo taswira. Kwa sababu alisema kwa mifano, kwa mithali. Wokovu ni harusi ya mwana kondoo, mwana wa mfalme. Naomba mtu mmoja aniletee ile fimbo tuweze kuweka nani maandiko. Kwa hiyo wokovu ni harusi ya mwana kondoo au harusi ya mfalme. Ndiyo taswira. Hakuwa anamaanisha kwamba ni harusi zile tulizozizoea za Jumamosi na Jumapili wanazofanya. Ni taswira ya wokovu. Tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 19. Tuone Yesu alikuwa anaongelea kitu gani. Ufunuo mlango wa 19, tusome ule mstari wa 7. Ufunuo 19:7 anasema hivi. Anasema na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Harusi ndo hiyo inayoongelewa. Ndio maana ya kusoma Biblia.
Anaenda anatoa kitu ambacho hajakieleza alafu unaenda sehemu nyingine unakioanisha unakuta sasa ndicho alichokuwa anakiongelea. Biblia inasema baada ya unyakuo wa Kristo wale ambao wameamini Yesu Kristo tutakuwa na harusi, tutakuwa na sherehe pamoja na mwana-kondoo ambayo ndo inaelezwa katika mlango huu katika mlango huu wa 19. Ni take sauti hapo. Okay, basi tuendelee. Kwa hiyo tunaona kwamba anaongelea habari za harusi ya mwana-kondoo. Turudi pale kwenye Mathayo 22 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema Yesu akajibu akamwambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Kwa hiyo tunaona harusi inaelezwa kule ni harusi ya watu waliookolewa watakapokutana na Yesu Kristo. Biblia inasema katika kule kutawala kwa muda wa miaka 1000 inaitwa Millennial Reign of Jesus Christ pamoja na watawala wake. Hapo ndipo watu wote waliomtumikia Kristo, watu waliomwamini kwanza na waliomtumikia, Biblia inasema wengine watapewa miji 7, wengine watapewa miji 10, wengine watapewa miji 5, ni ndio hiyo harusi itakapokuwa inafanyika. Kwa hiyo kwa lugha nyingine hii harusi inaongelewa ni wokovu, ni kuita watu katika wokovu. Kwa sababu mtu asiyeokoka hata ingia katika ile harusi. Kinyume chake tunaona kwamba watu wanatupwa nje katika giza la nje ambapo watakuwa wanapata wako kwenye kilio na kusaga meno. Kwa hiyo mtu ataishi duniani hapa, yamkini ataishi kwa sifa zake na mipango yake na mambo yake yote anayopanga, lakini atakapokuwa ameondoka katika huu mwili unaoharibika, siku itakapofika ya kufufuliwa, yeye hatafufuliwa pamoja na wengine kwenda kwenye ufalme wa mbinguni, badala yake atatupwa katika jehanamu. Kimsingi atakuwa yuko kule anasubiri. Anasubiri hukumu ya mwisho ambayo ni moto ule ule. Kwa hiyo ni hatari kidogo. Na actually si hatari kidogo, ni hatari sana. Kwa hiyo tunaona harusi anayoongelea ni ile harusi ya mwanakondoo pamoja na watu waliookolewa ambayo inapatikana katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 19. Hoja ya pili, twende kuanzia mstari ule wa 3 mpaka wa 4 ambayo inasema katika wokovu kila kitu kiko tayari. Tunapoitwa katika wokovu hatutakiwi kwenda na kitu kingine. Hem tusome kuanzia ule mstari wa 3 anasema hivi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini nao wakakataa kuja. Tunaona kwanza wanakataa kuja, hiyo tutaiona tena. Akawatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Tunaitwa katika kundi hili la watu waliookolewa kwa Kristo, hatutakiwi kwenda na kitu chetu. Anasema vitu vyote vimeshakuwa tayari. Leo hii watu wanadhani kwamba ukitaka kwenda kwa Kristo unatakiwa uandae. Mwingine anataka anadhani kwamba mtu anaenda kwa Kristo anajua kuimba vizuri. Labda ana kipawa cha kuimba. Mpaka labda anaenda bado ni mtoto, siwezi ninasubiri mpaka nitakapokuwa mtu mzima. Labda wanadhani kwamba lazima uwe una umri mkubwa. Harusi za duniani wanakuambia watoto watu wataki, lakini kwa Yesu Kristo watoto ndio wanaotakiwa kwanza. Tunaitwa katika wokovu wa Kristo tukiwa bado wadogo. Biblia inataka. Lakini tusisitize pale ule mstari wa 4, akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni nimeandaa karamu yangu na ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Mtu mwingine anampelekea njiani anakuambia, subiri kidogo nikajifikirie fikiri. Ni kama anaenda labda kutafuta mchango wa kwenda nao kwenye harusi. Mwingine unamuita anakuambia bado bado ngoja kwanza nitafakari. Ngoja kwanza huko ndiko kukataa. Mstari wa 3 anasema akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini nao wakakataa kuja. Leo hii watu wanakataa kwenda kwa Kristo katika wokovu.
Wengine wanataka wakae kwenye dini, wakae kwenye mikutano ya injili, wakae kwenye miujiza, wakae kwenye kila kitu, lakini hawataki habari za kumwamini Yesu Kristo. Mtu anataka kwenda makanisani huko, kunakoitwa makanisani. Hayo makanisa ya mwendo kasi. Anataka aende alikuwa anaumwa akatibiwe alafu kisha maliza aendelee na shughuli zake. Hataki kuwa kwenye ile harusi. Anataka aende akatafute kazi. Wakamtafutie kazi. Akishapata kazi amemalizana. Watu wanataka kwenda kwa Kristo kwa kutimiza tu makusudi yao. Na kuombeni wewe unayenisikiliza kutokea mbali na wewe uko karibu. Hemu nenda kwa Kristo kwa lengo la makusudi yake. Hivi ukienda kwenye harusi, wewe nikuulize swali. Ukienda kwenye harusi, unaenda kwa makusudi yako ili kusudi ile harusi kuhudumie au unaenda kumfaidisha yule mwenye harusi yake? Yes, unaenda kwa mipango ya ile harusi. Kama amekwambia leo utavaa rangi hii, kama amekwambia tutakutana saa fulani na nini, wewe huendi kwa lengo lako, unaenda kwa lengo lake. Ili kusudi ufurahie pamoja naye kwa sababu ndio ameandaa ile harusi. Watu wanataka kwenda kwa Kristo kufanya, nilishaandaa somo moja, nafikiri labda itakuja katikati hivi karibuni. Linalosema watu wanao, na ndio wengi, wanajaribu kumtumia Kristo kwa faida zao. Ngoja niwape tu utangulizi kidogo kidogo. Wengine wanataka kwenda kwa Kristo, na nishawahi kuligusa niguse tena. Anataka kwenda kwa Kristo ili kusudi watu wasija kumuona kama anatuuchawi chawi twake, watu wasimuhisi. Wamuone anasali, anaficha ule uchawi wake na hirizi zake. Watu wengi wanaenda kwa Kristo ili kusudi walindwe tu labda na magonjwa na mikasa na matatizo, lakini hawana ule upendo na Mungu. Hawana upendo kwa sababu hawawezi kusoma neno la Mungu wakalikubali. Inapokuja swala la neno la Mungu wanalipinga wazi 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 kabisa. Lakini anakuambia nampenda Yesu kwa sababu anajua kitu anachokitafuta kwake. Mwingine, kuna wengine hapa ni wataji kwa majina, wengine anajiita sijui mchungaji sijui Masanja, nitamke mpuzi mmoja. Anatafuta tu umaarufu wake ili kusudi ule uigizaji wake upate ukubalike na hata wale ambao wanapinga hayo mambo. Wanasema sasa ameokoka. Na wenyewe wawe naangalia uchafu wake na taarifa zake zote za ujinga unaofanyika kwenye hicho kinachoitwa si kanisa na nini si. Kwa hiyo walio wengi kwanza wanakataa kwenda. Anasema wamealikwa wanakataa. Leo hii watu wanakaribishwa katika wokovu wanaukataa. Wanaukataa kabisa. Ni wangapi wanaoweza? Isaya anasema Bwana, ni nani aliyeziamini habari zile tulizozipeleka? Hawako wengi wanaweza kuamini habari za Kristo. Unaweza ukachambua maneno ya Mungu kwa mfano kama kitabu cha Mathayo tumefika mlango wa 22 kuanzia mlango wa kwanza tunachambua, tunahubiri, tunafundisha wokovu, tunafundisha ucha Mungu, utakatifu, vitu gani, lakini watu wakiona mahubiri wanayadharau. Wako wanayopenda walio wengi. Walio wengi anataka aambiwe pokea, sijui chukua fedha, chukua nini, vitu tu wanatafuta Kristo ili kusudi wapate tu pesa. Wanaenda kwa Kristo kutafuta pesa kwa faida zao tu wenyewe. Kuna watu walitaka kumpa Petro pesa. Kwenye kitabu cha Mathayo mtume wangu wa 8. Yule mchawi Simoni. Yesu akasema pesa zako na zipotelee mbali na wewe. Niko hapa kwa ajili ya utumishi wa Kristo. Niko hapa kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Kwa hiyo tunaona hoja ya pili katika wokovu kila kitu kinakuwa tayari. Mwingine anakuambia msubiri kidogo. Naona maisha yangu bado, sikiliza, tushawapata wengi wa namna hiyo. Naona maisha yangu bado kidogo hayajatulia tulia. Ngoja kwanza nijitengeneze. Yaani anadhani kwamba anao uwezo wa kujitengeneza akisha kuwa tayari ameshavaa ameshapendeza ndivyo avae mavazi yake. Tutakuja kuona kuna watu wanaenda na mavazi ambayo sio ya Kristo. Nikishavaa nikishapendeza ndio nitakuja kwenye hiyo harusi ya mwana kondoo. Nikishajitengeneza. Huna uwezo wa kujitengeneza. Mtu aweza kawa anagaagaa katika matope, Alafu akayaoga hayo matope akayapendeza. Nenda kwa Kristo na matope ili kusudi aoshe yale matope. Ndio wokovu. Kwa hiyo wanakataa, wanakataa. Mwingine anakwambia mimi nikijiangalia maisha yangu Bwana, bado niko chini chini. Anadhani kwamba kwenda kwa Kristo ni kwenda labda na utajiri fulani. Ili kuna kitu unampelekea Kristo. Hapana. Huna mchango unaopeleka kwenye harusi mwana kondoo, imeisha andaliwa. Wokovu ni kazi ya Kristo, ni harusi iliyoandaliwa, wewe unaingia mle kwenda kuifaidi ile harusi. Ndicho anachosema. Lakini natamani nisitize kwa kiwango kikubwa kwa sababu hapo watu wengi wanakwama kwa kweli. Watu wengi wanakwama. Anadhani kwamba akienda kwa Kristo anatakiwa aenda ameshafanya 1 2 3 4 5, nimeshasoma. Anadhani kwamba ataenda kwa Kristo aende, anakwambia hebu nipe kwanza yale maandiko unayotaka kuniambia, niyasome, nikishaelewa nitajua kwamba niende au nisiende. Huko ni kujidanganya. Biblia inasema mtu mwenye tabia ya asili ambaye hajaokolewa na huyo Kristo mwenyewe hawezi akasoma akaelewa chochote. Tutaona wiki ijayo kwenye kitabu cha Matayo mlango wa 23. Watu wanapojaribu yani hawana wokovu lakini wanataka kujifanya kutumia maandiko ya Mungu kutengeneza dini. Ile dini inakuwa imepinda kabisa. Yaani anaenda anatengeneza kinyume. Kwa mfano kuna dini Mungu anasema msimuite mtu yeyote kiroho baba duniani, baba askofu, baba mtakatifu na nini. Wao wanasema kazi yetu ya kwanza ni kuwaita baba. Yaani ni kama wanaenda wanatengeneza kinyume na alichoeleza Mungu. Kwa sababu hawana roho wa Mungu anaweza kuwafafanulia maana ya yale maneno. Kwa hiyo Mungu anasema msiite mtu rabi. Lakini hivyo vyeo leo hii kwenda huko Israeli, wakuu wa dini za Waisraeli wale ambao kina Mwakasege wanawabeba watu wanaenda wanaitwa marabi. Yesu alisema msimuite mtu rabi. Mimi nimekataa. Lakini wakuu wa dini ya Kiyahudi ni wanaitwa marabi. Rabi. Kwa hiyo tunaendelea tunaona kwamba kwenye harusi ya wokovu wa Kristo huna unachotakiwa kufanya. Mwingine anakuambia ni anapeleka injili, hiyo injili za uongo sasa. Anakuambia ni kwanza tubu dhambi zako ndo unaenda kwa Kristo. Hata siku moja. Hata siku moja, kwa sababu huna unachotaka, kila kitu kimesha andaliwa. Wewe kazi yako ni kunyosha miguu yako na kuelekea. Na mara nyingi mtu ambaye anakutana na injili ya Biblia kama hii, namtembelea, nampa injili, anapoikataa anadhani kwamba anataka, kwa kweli huwa hakuna nafasi nyingi nyingine anazopewa. Uwezekano wa kwamba hiyo ndo mara ya mwisho anakuwa amekutana nayo ni mkubwa. Lakini Mungu ni mwenye rehema, anaweza kumpa siku nyingine. Akampa na nyingine, lakini haziwi nyingi sana. Ndio sababu Mungu anasisitiza kwamba tunatakiwa twende bila maandalizi mengi sana. Hatuhitaji kuandaa mchango, hatuhitaji kuandaa mavazi. Kwa sababu ukienda na mavazi utavuliwa yale mavazi. Unavalishwa vazi la wokovu la Kristo. Biblia inasema, mtende katika kitabu cha Marko mlango ule wa 16:15. Marko 16:15 anasema, Marko 16:15 anasema, akawaambia enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Huko ndiko kuwatuma watu waende kufanya nini? Kuwaita, kuwakaribisha watu katika harusi ya mwana kondoo, harusi ya mwana mfalme. Ndiyo jukumu hilo. Unaweza kusema ni tuko tunajaribu kuangalia tunajaribu kuchukua yale maandiko kuyaweka katika uhalisia wa maisha yetu ya Ukristo. Tumeshaona kwamba harusi ndiyo wokovu ambao tunaupokea kwa kumwamini Yesu Kristo vyote vile, lakini hatimaye kutakuwa na harusi ya mwana kondoo. Tena itakuwa hapa hapa duniani. Baada ya unyakuo Kristo atashuka pamoja na waliomwamini na waliomtumikia vile vile ili kusudi aweze kutawala miaka 1000 akianza na harusi ya mwana kondoo kwenye kitabu cha tumeona Ufunuo mlango wa 19. Twende katika hoja nyingine inaanzia mstari ule wa 5. Mali, kazi, biashara na mambo kama hayo huzuia kuingia mbinguni. Tutaona kwamba hawa watu kitu kilichowakwaza kwenda kwenye harusi ya wokovu ilitokana na vitu walivyokuwa navyo. Kwa hiyo ni kitu cha kuwa makini nacho. Na ningedhani kama kuna Mkristo mhubiri anayedhani kwamba anawahubiria watu kama kweli ametumwa na Kristo, alitakiwa asisitize vitu vinavyoweza kuwazuia kwenda katika harusi ya mwana kondoo. Lakini hivyo hivyo ndivyo anavyowafundisha ili kusudi wavikumbatie, kwa lugha nyingine anawazuia kuingia katika ufalme wa Mungu. Ndio maana yake. Tusome kuanzia mstari ule wa 5 anasema hivi. Lakini hawakujali. Baada ya kuwaita na akasema vile kila kitu kimeshachinjwa, harusi iko tayari. Mstari wa 5 anasema lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani kwake, mmoja kwenye biashara yake. Nao waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Hapo kuna hoja nyingi zimechanganywa. Lakini tuanze na ile ya mstari wa 5. Anasema mstari wa 5 anasema hawakujali wakaenda zao, mmoja shambani kwake. Kwa hiyo kwanza hawakujali, lakini vitu vilivyokuwa vinawafanya wasijali ni kwa sababu alikuwa na mashamba. Hajasema kwamba hawakujali wakakaa pale parapana, walikuwa wanajitetea. Mmoja anasema naenda shambani. Hem, tuende katika kitabu cha Luka tuiangalie katika Luka mlango ule wa 14, tuione anayefafanua zaidi. Ndio sababu tuna injili nne zote, sehemu nyingine inakazia zaidi kuliko nyingine jambo fulani. Luka 14 tusome ule mstari wa 17 mpaka wa 18 anasema hivi. Luka 14:17 anasema hivi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa njoni kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwa tayari. Unaona ni habari ile ile. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Yaani unaona kwamba hawa watu wanafanana tabia zao. Kwa nia moja ni kama wamekubaliana, lakini inaonekana tu ni kwamba kiwango cha uongo walichokuwa wamedanganywa na mvuto wa dunia ni kikubwa kwa kila mmoja. Kwa hiyo tabia zao zinafanana. Wa kwanza akamwambia nimenunua shamba. Unaona anatoa mfano leo hii peleka watu injili. Tutakuja kuona baadaye kidogo. Anasema nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame. Wewe nakwambia unanisikiliza. Tokea mbali. Na wewe ulioko hapa karibu. Usije hata siku moja ukaruhusu vitu vinavyoitwa mashamba na nini na nini vikawa hata ndani ya moyo wako vikawa na uzito kuliko Mungu wako. Kabisa. Utakuja kujuta. Wakati mwingine lazima tuongee kwa ukali ili kusudi hii labda hii sauti inaweza kapenya, kwa sababu nyakati hizi hazitakuwepo mara nyingi. Hizi sauti zitazima kipindi fulani. Anasema sharti niende nikatazame, tafadhali nisamehe. Mwingine akasema nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali nisamehe. Mwingine akasema nimeoa mke ninaelekea honeymoon. Ameshaoa. Yaani kuna vitu vya duniani, fedha, mashamba, hata mke, mwingine hata na watoto. Tutakuja kutoa mifano hii. Siwezi kuja. Mwingine akasema nimeoa mke kwa sababu hiyo siwezi kuja. Leo hii mifano yake ni ipi? Unampelekea mtu injili unakuta hayuko tayari hata kuzima TV yake au redio yake. Kuna kipindi muhimu kinaendelea. Kuna series naimalizia. Namalizia series ya kwenye TV. Kuna mpira. Mwingine anakuambia niko jikoni ninaandalia watoto uji. Inabidi kwanza nakumbuka mmoja tuliwahi kwenda kwake. Kwanza niruhusu kama hivi hivi, niruhusu kwanza si nikafanye nini. Niko nachemsha maji, mtoto hajaoga hapo ni kwenye saa 2:30 saa 3 saa 4. Mtoto lazima naambia hapana, injili ya Yesu Kristo ya wokovu. Kwani mtu kukupa kadi ya harusi ya kukaribisha kwenye harusi mnatakiwa muongee kwa muda wa masaa 5. Ni dakika 5 mpaka 8 10 mwisho kama hakuna maswali. Unaendelea na shughuli zako. Lakini kwa sababu Biblia inasema Mungu wa dunia hii, Wakorintho wa pili mlango wa 4, mstari wa 4. Mungu wa dunia hii amewapofusha macho. Mtu anadhani kwamba injili ya Yesu Kristo, hii Biblia iliyoandikwa miaka elfu ngapi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa gharama ya watumishi wa Mungu akina Isaya, akina nani, akina Musa, anadhani kwamba mtoto wake kuoga maji akishamaliza kaenda kucheza kwenye udongo ndicho kitu kikubwa kuliko kupokea ile injili. Kujidanganya. Kujidanganya. Mwingine anakwambia nina mkutano, naenda kwenye mkutano nimeshachelewa. Mwingine ninawahi kwenye vikoba. Wa kwenye vikoba tulishakutana nao wengi kabisa. Vikoba. Mwingine atakwambia niko chuo. Naenda chuo. Hivyo vitu vyote hivyo havikuandikwa kwa bahati mbaya kwenye Biblia ya Mungu, kwenye kitabu chenye nguvu na uzito kuliko vitu vyote duniani. Mungu alikuwa anajua yote hayo. Anasema lakini watatupwa nje na ndiko kutakuwa na kilio na kusaga meno. Kilio na kusaga meno kipo pili. Mwingine anakuambia, mwingine ameweka geti kubwa hawezi hata ukamgongea akakufungulia. Kwa sababu nyumba ni nzuri, anahitaji nini tena? Ana nyumba nzuri. Mwingine ana kigari chake amekipa. By the way, kila tushasema ukienda kwenye nyumba ukakuta kuna geti, kuna kigari, hata kama hakuna geti ujue hutapokelewa. Kwa sababu vile vitu tayari vilishachukua nafasi ya Kristo. Na kuomba wewe, labda ni kwa kutokujua. Utakapomuona mtu anakuja kukuhubiri ana injili ya Biblia, haji kudai masadaka na wizi, maana pia kuna injili za uongo nyingi. Hata kama una nyumba nzuri kiasi gani, Mungu ana uwezo. Biblia inasema Kristo atakapokuwa anakuja mara ya pili, hivi vitu vyote Biblia inasema vitatetemeshwa na kulazwa chini. Vitatetemeshwa na kulazwa chini. Kuna watu wana majumba makubwa sana mataifa kama ya Wajapani. Lakini Mungu akiamua, na mara nyingi anafanya, tetemeko la mwisho lilikuwa mwaka jana, nadhani hata mwaka huu. Yanadondoka mengi sana pale chini. Yanadondokea watu. Kwa hiyo kijumba chako na matofali yako asije akakufanya kama ukataka kupokea ujumbe wa Yesu Kristo hata siku moja. Mwingine anakuambia bado ni kijana. Mwingine anaangalia tu uzuri wake, labda ni binti, anaona sina thamani, injili ni kitu cha watu walioishiwa mipango. Mwingine ni msomi, anasema hivyo ni vitu vya watu wasio na ufahamu. Amen. See. Of course, ninaelewa kwamba Biblia inasema wanaoitwa ni wengi. Ngoja nikwambie, hapa Tanzania kwa mfano, hakuna mtu nina uhakika, acha watoto wadogo na watu labda wenye ulemavu wa masikio. Wasiosikia, viziwi. Hakuna mtu ambaye hajasikia wito wa injili ya Yesu Kristo. Watu ni wengi, lakini wanaookolewa ni wangapi? Wachache. Tena katika hoja nyingine, kuna kupiga na kuua wajumbe wa injili. Kupiga na kuua kuna nyakati tofauti tofauti. Nyakati zinakuja ambapo Biblia inasema baadhi yenu watawaua. Lakini kuua ni pamoja na kukataa taswira yake. Ingine ni kuwafukuza. Kuna sehemu tulienda sio muda mrefu, nafikiri mlioko hapa mnakumbuka, mtu akaanza kurusha magogo ya miti. Kama vile anataka yani kuwadondoshea. Kwani mtu hajaja kukudai kodi. Hajaja kukutukana. Amekuja na ujumbe wa Injili ya Yesu Kristo yule yule ambaye unamuomba ukiwa unataka kuanza safari. Si ukikataa ukatae tu vizuri. Kwa nini uanze kupanga panga magogo na mawe? Mwingine paka anataka kurusha maji machafu anamrushia mtu. Biblia inasema katika kitabu cha Matayo hapa tulipo mstari wa 6 anasema hivi, nao waliosalia wakawakamata watumwa wake wakawatenda jeuri. Kutenda jeuri ni pamoja na mambo kama haya. Kuwadhalilisha, kuwatukana, kuwaambia maneno ya kuwaaibisha tu na kuwakatisha tamaa. Wewe unaipeleka injili, usikatishe tamaa na maneno ya wanadamu. Inategemewa. Uione unapeleka injili alafu ukatishi tamaa, ujue hiyo injili sio ya Kristo vile vile. Sio ya Kristo. Kwa sababu ya Kristo anasema wengine watawakataa, wengine watawatesa, Wengine watawarudisha mikono mitupu. Tusome katika kitabu cha Nyakati. Biblia ni moja. Kitabu cha Nyakati wa pili mlango wa mwisho ni mlango wa 36. Kitabu cha Nyakati wa pili ni vile vitabu ambavyo Wakristo hata wajui viko sehemu gani. Anajua tu kiko Samuel kwenye agano la zamani fulani huko sehemu fulani fulani fulani. Nyakati wa pili 36 mstari wa 15 Biblia inasema hivi, naye Bwana Mungu wa baba zao akatuma kwao kwa mikono ya wajumbe wake akiondoka mapema na kutuma kwa sababu aliwahurumia watu wake na makao yake, lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kuyadharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponya. Biblia inasema inafika sehemu fulani Mungu anakuwa hana uwezo tena wa kuwaponya wale watu. Ndicho kilichoandikwa. Na hii imeanza zamani, unaona iko kwenye kitabu cha Nyakati. Na kimsingi sehemu hii ya maandiko tunayosoma, sehemu hii ya kwanza ya kitabu cha Mathayo 22, mistari hii tunayosoma kwa sasa, sana sana ilikuwa inawaangalia wale Wayahudi. Ndio waliotumiwa manabii wengi, wakatumia kina manabii kina Isaya, kina Yeremia, kina Ezekiel, wakatumia kina Samuel, wakatumia Musa, wengi tu. Lakini wakakataa. Tutakuja kuona kwenye Mathayo 23. Yesu anasema Yerusalemu, Yerusalemu, wewe mji unaowaua manabii na watu waliotumwa kwako. Ikiwa ni taswira ya dunia. Anasema hii damu hii ambayo mnaimwaga, hii kejeli mnayowakejeli watu wa Mungu wanaopeleka injili nyumbani kwenu, tena na kukuta yeye ametoka kwake, ameacha kitanda chake masaa mawili yapita na kuletea injili, anatoka jasho, alafu wewe anakuta kwako unaanza kumwagia maji machafu. Anasema hayo mambo mtakuja kuulizwa. Ile damu ya Habili ya mwenye haki wa kwanza mpaka kwa Zakaria bin Barakia. Kwa hiyo jamani tujaribu kidogo kumheshimu Mungu na neno lake. Hasa unapoletewa. Lengo la somo hili ukiliangalia lilivyoandikwa, halijaandikwa kwa kuwafurahisha watu, ni kama kuwakemea kusudi waachane na ule ujinga. Lengo la somo hili kwa sehemu kubwa ni kuwarekebisha watu ili kusudi waweze kukaribishwa katika harusi ya mwana-kondoo. Mungu anakupenda, anapenda. Biblia inasema Mungu hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waufikie uzima wa milele. Ndio sababu anatuma wajumbe. Anawafanya watu wengine washindwe kulala siku mbili tatu wakiwa wanafikiria ni wapi watapeleka injili ya Mungu. Wewe yaani mtu ana siku tatu anafikiria ni wapi nitapelekea mtu injili na nini, nitapeleka namna gani, nitaenda na nani, nitafanya nini, alafu wewe unafika unaanza kumrushia magogo. Utapona? No. Kilichoandikwa sivyo. Huwezi kupona kirahisi. Hem twende katika hoja nyingine. Hoja ya nne inasema si ya nne si ya tano, inasema kubadilisha taifa la Israeli na kanisa. Kulibadilisha Israeli na kanisa. Hii tuliona kwenye mlango wa 21 uliopita. Kipindi hiki Yesu Kristo anafundisha vitu vinavyofanana fanana kwa kweli. Kwa sababu ujumbe wake ni mmoja, ni kuwakumbusha watu kwamba jamani muda umeisha, hamna muda mwingi sana wa kucheza tena. Ama mnaokolewa ama mnapotea. Ni mawili. Ndio ni kama anavyosema katika kitabu cha Ufunuo mwishoni anasema mwenye haki azidi kutakaswa na muovu azidi kuwa muovu. Nafasi haipo ya kwanza sasa, ama ushachagua upande wa kulia au kushoto. Vile vile kipindi hiki kinafanana hicho kipindi cha Ufunuo wa mwishoni mwishoni Yesu alipokuwa anaongelea hivi vitu vinafanana. Ndio sababu unaona tunaijelea Ufunuo mwishoni sehemu hiyo. Kwa hiyo unaweza kusema hoja yake ni kwamba muda wa kucheza cheza na muda wa kusema ngoja nijifikirie, labda baada ya miaka 10 nitafikiria kuwa kumpokea Kristo. Miaka 10 unayo? Masaa matatu unayo kwanza? Una uhakika? Tuko tunaona sasa hoja inayosema hoja ndogo ndani ya hiki mfano wa harusi ya mwana wa mfalme. Inayosema Kulibadilisha kanisa, kubadilisha ufalme wa taifa la Israeli, badala yake nafasi yake kuchukuliwa na kanisa. Tusome mstari ule wa 7 mpaka wa 9, anasema hivi. 7 mpaka 9 anasema, basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kisha akawaambia watumwa wake, harusi iko tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi enendeni hata njia panda za barabara na wote mwaonao waiteni harusini. Sasa unaona kuna kundi la kwanza limetumwa, limekaribishwa, lilikuwa limeandaliwa. Limeshindikana. Mfalme anakasirika na alivunja vunja lile kundi, alafu anawatuma watumwa anasema nendeni sasa mkaite tena. Nenda mara ya pili, ile ya kwanza mlikuwa mnawaendea wanawapiga mnaenda au tumeachana nao tunawapiga piga. Ngoja nikwambie. Wayahudi walipewa agano la kwanza la kale. Sehemu kubwa agano la kale lilikuwa la Kiyahudi. Na lengo la ile agano lilikuwa liweze kuifikia dunia nzima. Lakini na wakatuma manabii wengi karibu, angalia ukubwa wa agano la kale. Ni kubwa zaidi kuliko agano jipya. Lakini mpaka Kristo anafika na anaondoka duniani wanamuua, walimkataa. Yaani tuseme ile harusi haikufanikiwa kupitia katika lile agano la kale. Wako wachache waliookolewa ndio. Wako akina Musa, wako akina Ibrahimu, wako akina Yakobo, wako wachache wachache. Na wengine wengine wako kadhaa, hatuwezi kuwataja akina Samuel, akina Daudi wote hao. Lakini kwa sehemu kubwa mpaka Yesu Kristo anakuja walikataa kabisa ule ujumbe wa Mungu. Sasa Mungu anasema Biblia inasema kuanzia ule mstari wa 7 nirudi pale, anasema mstari wa 7, basi yule mfalme akaghadhibika akapeleka majeshi yake akawaangamiza. Lile hekalu la Yerusalemu lilikuwa linavunjwa kila wakati. Lilivunjwa lile lililojengwa na Sulemani lilivunjwa na Nebukadnezar. Na Biblia inasema alikuwa ametumwa na Mungu, alivunje, alisage sage. Wakaingia utumwani kwa muda miaka 70, waliporudi wakajenga lile jingine ambalo ndio Yesu Kristo alilikuta. Ndio ilikuwa ni kama tuseme ndio kama sehemu ya utukufu wa Mungu, ndio kazi ya Mungu ilikuwa inatakiwa ifanyike pale. Ilikuwa inatakiwa kama ambavyo kazi ya Mungu inatokea kanisani inaenda mpaka duniani, vile vile ilikuwa inatokea kwenye lile hekalu na kwenda kwenye masinagogi na nini. Yesu Kristo alipotoka duniani, alipoondoka, wakati huo agano jipya halijaanza kushika kasi. Lile hekalu lilivunjwa vunjwa vipande vipande kwenye mwaka wa 70 na Warumi tena. Ndio sababu halipo mpaka leo. Ndiyo maana of course hiyo ni vitendo vilivyofanyika, lakini rohoni ni kama Mungu anafuta kabisa, anasema kwamba hili kundi hili, huu utumishi wa namna hii na uondoa, anaanza sasa kupanga utaratibu wa kutuma wajumbe kwa mara nyingine upya. Ndiyo anatuma agano jipya la Wakristo. Amen. Unaona kwamba ni vitu ambavyo analivunja vunja, anavunja. Kwa mfano ukisoma katika Matayo 24 wiki kadhaa zijazo. Walimuuliza akasema, Bwana, unaona hili hekalu na pambwa kwa sadaka za watu na vitu vya thamani. Akasema halitasalia jiwe juu ya jiwe, kila kitu kitabomoshwa. Ndicho anachokisema. Leo Uyahudi uko wapi? Haupo. Hawana sehemu ya kuabudia, hawana kila kitu na hawana Mungu vile vile. Je, Mungu ndo kawatupilia mbali kabisa hawezi wakaolewa? Hapana. Wanaacha kuokolewa kupitia kwenye lile hekalu, wanaokolewa kama mwanadamu yote yule kupitia katika Kristo na kanisa lake. Myahudi ana nafasi sawa sawa na Mpogoro na Mnyambo na Msukuma, wote wako sawa mbele za Kristo. Zamani Myahudi alikuwa ni mtu muhimu mbele za Mungu kwa sababu wanasema ni taifa la Mungu, ni watu wa Mungu kweli kweli. Watu wa mataifa walikuwa hawana nafasi. Lakini sasa hivi baada ya kuchezea chezea ule wokovu walikuwa wamepewa, Mungu akavunja vunja akasema anatengeneza sasa upya na waita watu upya waende wakawaite tena Kwenye harusi na ile harusi itajawa watu. Kwa hiyo Mungu hajawakataa, wamemkataa akawakataa, lakini akawapa nafasi mara ya pili ya kuingia kama mtu mwingine yote. Leo hii kuna dini za dunia kubwa kubwa tu zinahubiri, sio hawa, okay, dini mbalimbali. Nakwambia Wayahudi wao wanaokolewa bila kumuhitaji Yesu. Hamna hicho kitu. Hakuna mtu atakayeingia katika Biblia inasema kuna lango moja la mbinguni naye ni Kristo. Anasema mimi ndiyo mlango wa kondoo katika kitabu cha Yohana mlango wa 10. Mimi ndiyo mlango wa kondoo, kila atakayeingia ataingia na kupata malisho yake. Hakuna mlango mwingine. Myahudi anaingia sasa na Mswahili na kabila nyingine yote ya dunia hii. Mwaka wa 70 lilikavunjwa lote na wakawaua wengi wengi watu wakuu wa dini waliokuwepo. Miaka kadhaa iliyofuata mwaka wa 135. Mwaka wa 135 baada ya Yesu Kristo kuondoka miaka kadhaa, wakaja tena Warumi wakafuta kabisa. Ndio sababu Wayahudi wote wakatawanyika, wakapelekwa Ulaya, wakaenda wakakimbia. Ndio vita unavyosikia kati ya Wapalestina leo na Wayahudi. Baada ya kuondoka ni kama mtu uondoke, uache nyumba, uache kila kitu, ukae miaka 1000, utakuja ukute ile nyumba bado na zile ardhi utakuja kuzidai 1800. Kwa sababu uliondoka mwaka wa 70 na mwaka wa 80 na 90, karibu mpaka mwaka 100. Yaani 100 hiyo, sio 1000 na kitu hapana. Hawakurudi mpaka mwaka 1948. Watu waliopo leo, wazee wa leo walikuwa shazaliwa. Yaani wamekaa huko miaka kama 1800, 1900, kama 1700. Mungu anasema atawavunja vunja, kwani hicho sio, hakuna taifa duniani lililowahi kufanywa hivyo. Halipo. Halipo. Taifa lililoondoshwa kwenye makazi yake kwa muda, na kwa sababu lilikuwa limepewa, kwani silikuwa limeletwa pale? Lililetwa, liliwakuta Wakanani, likawakuta Wayebusi, likawakuta Wafilisti na nini wote. Mungu akawapanda, anasema akawangoa wale, akawapanda ili kusudi wawe nuru ya mataifa. Waliposhindikana akawangoa milele. Wamekuja kurudishwa na mashetani wa dunia kina Rothschild na Umoja wa Mataifa mwaka 1948, na si muda mrefu watangolewa tena. Si muda mrefu. Je, hatuwapenda? Hapana, Biblia ndio inasema. Kwanza mimi siwajui. Kwa hiyo huwezi kuwachukia hata watu. Hii sio wala sio chuki. Tunataka kusema tusichotaka pia ni kwamba kuna watu wanataka kuabudu Wayahudi. Akishakaa kidogo tu anakusanya watu anapeleka sisi waende kwa wajifunza kwa marabi sina watu gani. Yesu anasema hawa watu siwakubali. Wanataka waje waingie njia moja pamoja na ninyi katika Kristo, waongozwe na neno la Mungu la Biblia hili hapa. Wakiingia Mungu anawapokea. Hata Paulo anasema hata mimi si Myahudi vile vile. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anabadilisha sasa Wayahudi, kanisa la imani ya Wayahudi na kanisa, ndipo anawatuma watu kwa mara ya pili. Anawatuma kwa mara ya pili. Hem, tusome katika kitabu cha Isaya mlango wa 5 mstari wa 6. Tulikisoma hii kitabu pili fulani, huo mlango tushausoma. Isaya 5 anasema hivi. Mnakumbuka shamba la mizabibu? Sitaji hata kwenda huko. Anasema mtu alipanda shamba la mizabibu. Hebu kumbuka, sihitaji hata kwenda huko. Alipanda shamba la mizabibu, akachimba shinikizo, akafanya. Na ndio tulirejelea kwenye mlango wa 21 wiki iliyopita. Anasema sasa limekuja halikuzaa matunda yaliyotegemewa. Ni atalifanya nini lile shamba lake? Anasema ataliharibu na kulivunja tena lile shamba. Ndicho alichokuwa anasema, ataharibu lile hekalu alilokuwa amelitengeneza. Tena ile hekalu ilikuwa imetengenezwa kwa mpango uliotokana na Mungu. Sio kwamba alifikiria wenyewe. Hapana. Mnakumbuka wakati tunasoma kitabu cha Kutoka, wakati wanatengeneza hema ya kutania na baadaye hekalu ilikuwa ni maelekezo kutoka kwa Mungu. Lakini baadaye akaona hali ni kama kanisa la leo. Kanisa la leo limetengenezwa kwa damu ya Yesu Kristo, limetengenezwa kwa gharama ya uhai wa Mungu na nini na wa Kristo, lakini na uhai wa watu na gharama kubwa, lakini vile vile kanisa la leo, makanisa ya leo, Mungu ana hasira nayo kwa sababu yanazaa matunda poli, yanazaa mashoga makanisa.
Yanazaa makahaba. Ili kahaba linakuja ukuta ndo linawahubiri watu eti ni mchungaji mwanamke linavaa na masuruali na manini na vitumbo viko nje na nini. Kama alivyolifanya hekalu ndivyo atafanya haya makanisa. Vile vile. Mungu ni mtakatifu. Huwezi kumchanganyia matendo yako na vitu vyako akavipokea hata siku moja. Hem tusonge mbele. Kwa tumeona kwamba Mungu alishasema kwamba ataliharibu na alisemea kule tumeona katika Isaya na tukaiona kwamba tuliona kwenye mlango uliopita wa 21. Nenda kasome pale. Hoja ya sita inasema katika turudi kwenye Matayo 22. Inaanzia mstari ule wa 10 mpaka wa 14 mwishoni pale mistari yote pamoja inayosema mbinguni wanaingia wema na wabaya. Leo hii kuna makanisa yanakwambia ishi matendo mazuri uende mbinguni. Yaani uende jifanye mwema ndio uende mbinguni. Biblia haijasema hicho. Hem kuanzia ule mstari wa 10 anasema hivi. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu wakawakusanya wote waliowaona waovu kwa wema. Kwani hapa walikuwa wanachagua? Pana. Peleka hata muovu kiasi gani, mradi tu yuko tayari kupokea ule wito. Waovu kwa wema. Kwa lugha nyingine, watu wanaokolewa hawaokolewi kwamba ni wema. Hapana, ni wanaokolewa kwa sababu wamepokea. Waovu kwa wema. Anasema harusi ikajaa wageni, lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi, akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekewa. Maana ni kama akapaniki au akakosa cha kusema. Mfalme akawaambia watumishi wake, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwa kilio na kusaga meno, kwa maana waitao ni wengi bali wateule ni wachache. Anasema nini hapo? Anasema kwanza tunaona kwamba watu wanaoitwa ni wema na wabaya. Ni wema na wabaya. Kazi ya kanisa ni kuchukua kila mtu mwema na mbaya aliyo tayari kupokea. Na by the way, kwa uzoefu wetu tunaopeleka injili, japo hatupeleke sana wakati mwingine. Kwa uzoefu, kwa muda niliofanya labda napeleka injili kwa muda wa miaka 5 iliyopita au 4. Kwa watu barabarani, kwenye nyumba za watu, mitaani. Watu wabaya ndio wanaopokeaga. Wale unaokuta tayari na ukianza kumpa mtu injili ukaona ameshuka na Biblia ambayo hata haisomi, ujue tayari umeshapoteza. Lakini unakutana na mtu amenyoa kiduku, ana kisura chake kime cha mlegezo. Au ni kibinti binti tu unakiona kinajiona kinajiabudu mwili wake na nini. Unakuta ndo anampokea Yesu Kristo. Sasa kazi ya kanisa na kazi ya hao wanaokolewa sio tu kumpokea Kristo, ni pamoja na kukua katika Kristo. Sasa ngoja niwaambie ukweli. Tuko katika nyakati ambazo kubaliane na mimi, watu hawako tayari kukua katika Yesu Kristo. Hawataki. Kwa nini? Kwa sababu hem tuende katika kitabu cha Hosea. Hosea jana nilikuwa nakisoma hapa nyumbani na familia yangu, tukakisoma hiki. Hosea mlango ule wa 13 anasema hivi. Mstari wa 9 anasema haya ndiyo Hosea, nimesema ngapi? 13. Mstari wa 6 anasema hivi. Hosea 13:6 sio 10. Hosea 13 mstari wa 6 anasema kwa kadiri ya malisho yao na kwa kadiri hiyo hiyo walishiba. Walishiba na moyo wao ukatukuka, ndiyo sababu wamenisahau mimi. Dunia ya leo imeshiba. Imeshiba. Hakuna wakati ambapo dunia imeshiba kama nyakati tunazoishi. Viwanda vinazalisha vitu vingi. Leo hii watu wanakula chumvi, wanakunywa mafuta, wanakunywa sukari, wanakunywa maziwa. Okay, inawezekana usipate hela ya kufanya, lakini wenye kuvifanya wako wengi. Dunia ya leo imeshiba, ndio sababu anasema Waliposhiba walinisahau. Dunia leo inamsahau Mungu kwa sababu imeshiba. Unajua ni kwa nini? Unajua Mungu atafanya nini? Biblia inasema imejawa na amani. Dunia ya leo. Dunia ya leo imejawa na amani, imeshiba. Dunia ya leo imejawa na mafanikio. Na Biblia inasema ndio sababu akamsahau Mungu. Sasa Mungu atafanya nini? Mungu akishagundua kuna kitu kina kuzuia au kinazuia dunia kwenda kwake, anakiondoa. Mungu ataondoa amani. Wiki zijazo tutajifunza mlango wa 24, anasema mtasikia vita na matetemeko ya vita na matetesi tetesi ya vita. Tena sio vita vya vibunduki bunduki na mishale na mikuki, ni vita vya manyuklia. Tutakuja kwenye uso wa dunia hii. Mungu anasema watashiba, itakuja njaa. Tutalinganisha na kitabu cha Ufunuo mlango wa 6. Pale Mungu kapangilia wale wapanda farasi wanne, 1 2 3 4. Kutakuwa na mpanda farasi mmoja atakuwa na mizani ya kupima vyakula. Tutaona. Kutakuwa na mpanda farasi ambaye atakuwa anafuatana na kifo na mauti. Kwa sababu wanadamu amejawa na hivyo vyote. Biblia inasema watamwangalia muumba wao na kumlilia. Nyakati zitakuja. Kwa hiyo mbinguni wanaingia wema na wabaya. Tulipokuwa tunasoma kitabu cha Mathayo mlango wa 13, tunakumbuka Mathayo 13, na kuomba pia ukisoma kitabu ukikumbuke Mungu anasema nini kizuri. Kwanza unaanza na kukumbuka yale mambo kichwani, lakini na kuanza kuyaishi au kuwa sehemu ya imani yako na fikra zako. Mathayo 13 tuliona mwishoni mwa Mathayo 13 Yesu alisema ufalme wa mbinguni umefanana na juya. Au kama mtego wa samaki uliotupa mtoni au baharini ukakusanya samaki wabaya na wazuri. Wengine wameoza. Ukachambua. Vile vile tunapopeleka injili tunampa kila mtu anayepokea, lakini sio kusema kwamba kila mtu anayempokea Kristo anakuwa amempokea amekuwa ndo samaki wazuri. Wengine wanakuwa bado ni wameoza. Wengine wanampokea kwa kinafiki. Lakini sio kazi yetu kuchambua kwamba ni nani mzuri nani mbaya, hapana. Wape wazuri na wabaya, wewe kachote vyote peleka kwa Kristo. Yeye atachambua mwenyewe. Peleka vyote. Na anasema, nimalizie hapa. Anasema turudi pale kwenye Mathayo 22, anasema akaingia kwenye ile harusi akakuta mtu ambaye hana vazi. Hii ni lugha ya picha kwa sababu huku mwanzo amesema akawaambia kwa mifano au kwa mithali. Ni lugha ya picha kwamba ndani ya wokovu kuna watu wako ndani ya ile harusi ya ule wokovu wanadhani wamekwisha fika. Na sasa sio wote walioingia kwa mpango wa Mungu, wengine wameingia. Leo hii watu ukihesabu watu waliookolewa, ukiacha Mungu sasa anapokuja kukagua sasa. Wengine watazama wameokolewa, ukimuuliza anasema nimekuja kwa matendo yangu mazuri. Ana vazi lake mwenyewe, hana vazi la haki la Kristo. Ndio hao ambao Mungu anasema hapana, ninyi mmejipeleka kwenye hii kusanyiko lakini hamfai. Tokeni, tupa nje kwenye kilio na kusaga meno. Biblia inasema na kutakuwa na mbwa. Mfano wake ni nini? Leo hii kuna makanisa anakuambia tuishi maisha masafi ili Yesu akija atukute tukiwa safi atuchukue. Tumuombe Mama Maria atuombee ili kusudi kifo kitukute tukiwa tumetoka kwenye kitubio jana, kitu kama hicho. Kwanza jana yenyewe hata kama ungekuwa kweli umesafishwa, kitu ambacho huwezi kusafishwa. Yule anayekutubisha mwenyewe kwanza ni shoga. Hata kama angekuwa labda ni umetubu kwa Kristo, tuchukulie. Jana peke yake mpaka leo kuna makosa mengi tunatenda. Mbinguni hakutaingia watu waliotubu, kutaingia kutubu kwa maana ya kugeuka ndio ambayo inatupeleka mbinguni. Kutaingia watu walioamini. Basi bali tu waliomwamini Yesu Kristo. Ukiingia mbinguni una imani, si umemwamini Maria au umemwamini Petro, mbinguni umeenda na vazi lako, utanyakuliwa, utatupwa tena nje. Utaondolewa.
Maana umeingia kwa vazi lako. Kuna vazi moja la Kristo, wewe una mavazi saba. Una vazi sijui la mitume, la rozali, la nini. Mwingine ataingia kwa vazi la Sabato. Kitu ambacho hakipo kabisa kabisa. Watu wanaabudu Sabato kuliko Kristo. Hata kama ameitengeneza mwenyewe, huwezi ukainua kitu. Ni kama mtu uende hivi ikitokea Watanzania wakaanza kumwabudu waziri aliyeteuliwa na rais, rais ataendelea kumpenda yule waziri? Hapana. Anataka watu wamchukue rais kabla ya huyu waziri. Wewe hata kama kwanza anasema Sabato ilikuwa ni kwa ajili yenu, sio kwa ajili ya ninyi, kwa ajili ya Sabato. Watu wanaingia kwa Sabato. Watu wengine wanaingia kwa, anakuambia acha dhambi, nenda kwa Kristo. Hakuna mtu aliyewahi kuacha dhambi. Hata yule anayekwambia acha dhambi njoo kwa Kristo anakudanganya ni mdhambi. Kwani anakuwa sio mdhambi? Lakini mimi nitakwambia njoo kwa Kristo, muamini Yesu Kristo peke yake. Acha kuamini kitu kingine, Kristo ndiye anayekuokoa. Ukisha amini, Biblia inasema kukiri kwa kinywa umeokolewa. Tusome tumalizie kwa mistari miwili ya mwisho kabisa ikusudi tufunge tukiwa tumeelewa tumefunga na nini. Nisameni, nilikuwa nategemea kwa nimemaliza. Biblia inasema katika kitabu cha Wafilipi 3:9 anasema hivi. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 3 mstari wa 9, twende haraka kidogo. Biblia inasema 3:9 anasema hivi. 3:9 anasema hivi. Tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo Yesu, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Sio kwa matendo. Ukisoma kwenye Waefeso 2:8 na 9 ni mstari maarufu, anasema mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, wala sio kwa matendo yenu, mtu awaye yote asije akajisifu. Kwenye kitabu cha hiyo ilikuwa ni Efeso 2:8 na 9. Kwenye kitabu cha Isaya mlango wa 64 mstari wa 6, Isaya 64, Biblia inasema matendo yetu ya haki mbele za Mungu ni sawa na vazi lililotiwa najisi, lililotiwa kinyesi. Matendo ya haki. Mtu anakuambia anataka kwenda kwa matendo mazuri. Ni sawa na kwamba mtu umevaa kinyesi unaenda katika harusi. Ile harusi watu watakukimbia. Au watatawanyika wote, harusi itaharibika. Sasa kabla haijaharibika utatupwa nje, ukavalishwe ama ukavae vazi la Kristo ama ukavae vazi lililotiwa kinyesi na matendo yako. Mungu anataka tutende matendo mazuri ili kusudi baraka zetu zake zikatufunike vile vile. Tutaishi hapa. Mungu amegunda kushukuru kwa ajili ya neno hili. Asante kwa ajili ya Mathayo mlango wa 22. Naomba maneno haya yakawe halisi. Jina lako litukuzwe mfalme. Tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, yote tunapokea. Amen.